Katika masomo yetu ya saikolojia tuko kwenye topiki inayosema waanzilishi na waimarishaji, pioneers and setters, waanzilishi na waimarishaji. Napofundisha wewe unatakiwa ujiangalie uko kwenye saikolojia ipi. Ni muhimu sana ujitambue, alafu utambue watu unaofanya nao kazi, watu ambao unaishi nao. Ukishajitambua itakusaidia kuwatambua wengine. Watu wamegawanyika, binadamu tumegawanyika. Hapa tumegawanyika tena katika makundi mawili. Kuna watu wanaitwa waanzilishi na kuna watu wanaitwa waimarishaji. Sasa waanzilishi ni watu wenye uwezo wa kuanzisha vitu. Na huu ni mfumo umesetiwa kuanzia kwenye nafsi, kuanzia kwenye akili. Waanzilishi ni watu wabunifu, wazalishaji wa makampuni, waanzilishi wa makampuni. Yaani tukisema waanzilishi, mapioneers, tunazungumzia waanzilishi wa makampuni, mabiashara, miradi, makanisa, hata mashule ambayo watu wanaenda kusoma. Kila mradi kuna watu ambao wanaitwa pioneers, waanzilishi, na kuna watu wanaitwa waimarishaji, setters. Na ili kundi la pioneers wengi, hawa waanzilishi wengi ndio wanakuaga wakurugenzi, maana ndio waanzilishi wa makampuni. Na utashangaa ukishajua kichwa cha aina ya mtu ambaye ni mwanzilishi, yaani kila mara ana uwezo wa kubuni kampuni nyingine, kila mara ana uwezo wa kubuni kampuni, kichwa chake kinazalisha makampuni. Akikaa hivi ashapata jina lingine la kampuni itakavyokaa na mfumo utakavyoenda ameshapata. Lakini ukija kwa wale wanaoitwa waimarishaji setters, huwa kichwa chake hakiwezi kubuni au kuvumbua kitu kipya, ila ana uwezo wa kusimamia vile ambavyo vimeanzishwa na pioneers, vimeanzishwa na waanzilishi, na ni mameneja wazuri sana kusimamia vile ambavyo vimeshaanzishwa. Na hawa waimarishaji ni watu wa kanuni, wa kufuata kanuni, ni watu ambao anazingatia kanuni za kimaendeleo, kuendeleza kile kilichoanzishwa. Na ndio maana ukiingia kwenye makampuni mengi utagundua hawa ndio mameneja. Ni meneja mzuri sana, ana macho ya umeneja, macho yanayoona sekta zile alizokabidhiwa, japo hawezi kuvumbua kitu ama kubuni kitu, ila ana usimamizi wa kusimamia projects, miradi. Waanzilishi na waimarishaji wanafanya kazi kama wachora ramani wa majengo na mainjinia wa majengo. Mchora ramani wa majengo, yeye anachora ramani ya jengo ambalo halijawahi kuwepo. Injinia ana uwezo wa kusoma ile ramani na kujisimamisha lile jengo likasimama likajengwa. Kwa hiyo waanzilishi ni kama wachora ramani wa majengo. Yeye anachora ramani, anavumbua kampuni ama project ama biashara. Mameneja hawa waimarishaji wao wana uwezo wa kuisimamia mpaka ikaonekana. Kwa hiyo sasa tunaangalia kwenye chati hapa ili uone sasa jinsi wanavyofanya kazi na ujipime wewe uko upande gani, kwa waanzilishi ama waimarishaji. Namba 1, waanzilishi ni watu wa maono, visionaries. Kila mara wana ubunifu sana, hawana njia moja kila mara, huwaza kuanzisha jambo jipya. Ni watu wa mawazo mapya kila saa. Waanzilishi hao wao ni watu wa maono, kila mara wana mawazo mapya, wanawaza kuanzisha kitu kipya kila saa. Upande huu tunaona kuna waimarishaji. Waimarishaji hujikita kujenga na kuimarisha kilichoanzishwa tayari. Hawa hujikita kwenye kilichoanzishwa tayari, kuimarisha kilichoanzishwa. Namba 2, Waanzilishi ni watu wa kujitosa, hujihatarisha ili mradi aanze kila kitu kipya kilichoko ndani yake, ili aanzishe mradi mpya ambao anauona huko ndani yake. Yuko tayari kujitosa maisha yake, kuhatarisha maisha ili mradi aanze kila alichonacho ndani yake. Waimarishaji ni watu wa taratibu, kufuata kanuni na misingi ya kila kilichoanzishwa. Unaona eh? Yaani hao wanafanya kazi kama wachora ramani, architects na mainjinia. Injinia anaiheshimu sana ramani ambayo mchoraji amechora na anaifuata na izingatia kanuni zake zote zile zile. Ndivyo tunavyofanya kazi. Mwanzilishi wa kampuni yule ni kama mchora ramani. Muimarishaji, mameneja ni kama wajenzi, ni kama mainjinia wajenzi. Wanajenga exactly kile kile ambacho mwanzilishi alikuwa amekiona kwenye maono yake. Namba 3, waanzilishi hupita mahali ambapo hamna njia ili waone, ili wafanye njia wale wengine waweze kupata pa kupita. Waanzilishi hupita mahali ambapo hamna njia ili wengine waone njia pale wao walipopita. Hawanaga ramani ya kufuata, wao ndio uchora ramani. Waanzilishi. Waimarishaji kamwe hawajitosi kuhatarisha maisha yao kuanzisha mahali pagumu. Hawa huogopa changamoto za uanzilishi, huweza tu kufuata ramani iliyochorwa tayari. Hapo unatakiwa ujitambue mahali ambako unafanya kazi, watu unaofanya nao kazi, piga picha ya bosi wako, piga picha ya askofu wako, mchungaji wako kanisani. Hivi vitu vina apply kote, biashara, kazini, kote kuna maset, kuna waimarishaji na waanzilishi. Kila saa tuko kwa waanzilishi. Waanzilishi kila saa wana jambo jipya la kuanzisha, hata kabla ya kumaliza lile la kwanza. Yaani lile la kwanza lililolianzisha hajalimaliza, halijakamilika, tayari anataka kuanzisha lingine na analo tayari kichwani. Ndivyo waanzilishi walivyo. Na ndio maana tunasema kwenye huduma ya kitume, wale mitume huwa ni watu ambao ni pioneers, ni waanzilishi. Ana uwezo wa kuanza kanisa mahali pagumu sana, na akishaanzisha ile limeanza tu, kabla halijajengwa likasimama, ameshapata maono ya kwenda kuanzisha tena mahali pengine. Na makampuni, waanzilishi wa makampuni nao ni hivyo hivyo, vichwa vyao vilivyo. Waimarishaji, tuko namba 4. Waimarishaji wakipokea jambo moja hawawezi kupokea jambo lingine kabla ya kumaliza lile la kwanza. Namba 5, waanzilishi hawa hufurahia kusumbukia kuanzisha jambo jipya bila woga. Hupenda changamoto wanazokutana nazo kwenye kuanzisha jambo jipya ambalo hawajawahi kulifanya. Hawa wana, yes, tuko kwenye waimarishaji. Hawa waimarishaji wana nidhamu ya kusimamia jambo moja hadi lifanikiwe bila kuanzisha lingine. Utaona sasa waanzilishi wanaga nidhamu ya kusimamia jambo moja. Kichwa chake kina mambo mengi, ila muimarishaji ana nidhamu ya kusimamia jambo moja ambalo limeanzishwa mpaka lifanikiwe bila kuanzisha lingine. Ana huo uwezo. Jipige picha uangalie, ni wewe uko upande gani? We ni mwanzilishi au ni muimarishaji? Ili ukiwa kanisani unahudumu chini ya mchungaji wako, ujitambue kama wewe ni muimarishaji, kama wewe ni mwanzilishi, ukae kwenye nafasi ya uanzilishi, ufanye hapo, utafanya vizuri sana ukiwa kwenye nafasi ya kitume. Namba 5 chini pale imeandikwa huchoshwa sana waanzilishi hao.
Waanzilishi huchoshwa sana wanapokaa kufanya jambo moja waliloanzisha. Yaani jambo alilolianzisha ameshaanzisha tayari limeanza, akiendelea kukaa hapo anachoshwa sana. Namba 5 pale chini upande wa waimarishaji inasema hufurahia, waimarishaji hufurahia kutumia muda kuhakikisha jambo wanalosimamia limesimama vizuri. Yaani muimarishaji yeye hana haraka tena, anavyotumia muda mwingi kwenye jambo moja ndio anafurahi. Kwa hiyo akili ya pioneer au waanzilishi husema hivi, ngoja nikapambane nione ni nini kitatokea. Lakini akili ya seta waimarishaji husema hivi, tulia, hatuwezi kulianza jambo lingine kabla hatujalimaliza hili la kwanza. Unaona tofauti hapo eh? Kuna mahali utaona labda unayemwita ni askofu wako ama mchungaji wako anaanzisha hapa, anaanzisha pale, anaanzisha hapa, anaanzisha pale. Usimlaumu. Tofauti yenu ni kwamba wewe ni muimarishaji, yeye ni mwanzilishi, ni pioneer. Kwa sababu kwenye mfumo wa akili yake anajisemea, ngoja nikapambane nione nini kitatokea na pale. Lakini wewe kwenye akili yako unawaza, hatuwezi kulianza jambo lingine kabla hatujamaliza lile la kwanza. Pamoja na haya yote, tunahitaji aina zote za watu, yaani waanzilishi ambao wataenda kuanza vitu vipya, kuanza miradi mipya, makampuni mapya, makanisa mapya. Alafu pia tunahitaji waimarishaji ambao wanaweza kutulia kusimamia vilivyoanzishwa tayari. Sasa endelea kujipima kwenye hili. Jambo la msingi nimesema ni wewe ujitambue. Nimefundisha saikolojia kwenye madarasa yangu ya watumishi, ya viongozi, na huwa nawauliza mmejitambua? Lakini unashangaa kuna mwingine hajajitambua kabisa mpaka somo limeisha. Sasa hakikisha unajitambua, kwa sababu kujifunza masomo ya saikolojia yani ni unajijifunza mwenyewe kiroho, mfumo wako wa kiroho wa nafsi yako na akili yako. Usipojitambua ni ngumu sana kutambua watu wengine. Asante.